Muulizaji anasema kuna baadhi ya wazee huwafunga watoto wao mvuje kwa kitambaa cheusi mkononi kwa madai huzuia mabalaa mengi kwa mtoto na kumlinda na husda na kijicho. Je, kuna uthibitisho wowote dawa hii ilitumiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu ya wenye ilmu, mvuje kama anavyosema kufungwa nao mtoto au kitu kingine chochote ambacho hakina uhusiano kabisa wa kuwepo faida ya kutibu maradhi katika mwili wa mtoto, bali lengo ni kutaka kumlinda mtoto kwa ujumla na kuondoa husda. Hivi vyote havifai. Hivi ni katika tamima, na tamima ni kitu ambacho anafungwa nacho mtoto kwa madai ya kumwondolea husda na jicho baya na kumlinda na maafa, kitu ambacho si dawa kabisa ya maradhi maalumu, kwa mfano ambacho kimejaribiwa kuyatibu. Kwa mfano vilikuwepo vito maalumu anafungwa navyo mtoto kichwani katika zama za ujahili, ndo akiitakidi kwamba vinamwondolea na kumlinda husda na jicho baya. Na hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiharamisha na akasema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, atakayefunga tamima basi amefanya shirki, kwa sababu atakuwa anaitakidi kwamba kitu kile kina uwezo wa kumlinda mtu na maafa na husda na mambo kama hayo, wakati kile ni kitu kisichokuwa na uhai, kisichokuwa na uwezo wowote wa kumlinda mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anamlinda mwanadamu na ndiye mwenye kumwondolea mabalaa, na kwa hiyo binadamu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaweza vile vile akatumia adhkari za Qur'ani na zilizothibiti kutoka kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kujikinga na balaa na vile vile na husda, sio kujifunga vitu kama hivi na baadaye ikawa kila kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kinga kilikuwa kinaitwa tamima, mbali ya zile shanga ambazo tumezitaja. Na kwa mfano Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa ametaja kwamba aliwakuta watu wanamfunga mtoto vitu kama kucha ya simba kwa ajili ya kumwondolea vile vile husda na kumlinda na maafa. Na hii vile vile anasema ni katika hivyo vitu ambavyo katika zama za ujahili vikiitwa tamima, kwa maana havina uhusiano kabisa wa dawa, kwa maana sio kuna maradhi maalum katika mwili na kitu hicho kimejaribiwa kikawa kinatibu na tiba yake ikaonekana kwa namna gani ambayo inajulikana kikawaida, lakini kitu kimefungwa nje tu, hakina uhusiano kabisa wa tiba, kinaambiwa kinamlinda mtoto na husda na maafa. Hayo ni katika mambo yanamwingiza mtu katika shirki, na ndiyo yote yanaitwa tamima, ikiwa nywele za mnyama, manyoya, kucha na vishanga kama hivyo vilivyokuwa vikitumika zamani, au hata kama ilivyokuja katika suala mvuje kufungwa katika kitambaa cheusi akafungwa nacho mtoto, vile vile ni katika hizo tamima, kwa sababu kila mtu anajua hapana uhusiano wote isipokuwa kuitakidi kwamba hicho kinamwondolea mtu husda na kinamlinda na maafa, na kwa kweli hiyo ni shirki, kwa sababu hayo hana uwezo nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kufunga tamima amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam.